Kusudi, unajua kila kitu kina kusudi lake, na unapoona ile kusudi linaachwa inasema kitu kingine, unakuwa na wasiwasi. Sasa mimi nimekuita mtumishi wa Mungu toka kule ulikotoka, ya kwamba nikwambie, hata kama umesikia. Nilikuwa nafuatilia sana alipokufa rais wetu Magufuli, tulisikia wote, lakini hatukuwa na sauti kwa sababu muhusika hajatamka kitu, si ndio jamani? Mwe mnaiga mambo ya serikali. Hata alipokufa Mwalimu Nyerere kule Uingereza tulisikia, lakini hakuna mtu aliyetamka mpaka muhusika ametamka, na ndio tukaanza kulia. Hata Mkapa, hata mama yetu Rusi alipokufa juzi, hata alikuwa mstaafu, hatukuwakalika mara moja kabla hatujasikia tangazo kutoka kwa wahusika wake. Sasa na mimi nikasema hata kama yamesikika, lakini wataniuliza. Afadhali katibu mkuu waite watu waje Dodoma tarehe hii. Ninakuja na neno moja tu kuwaambia kile ambacho nimewaitia.
Amen.
Ukiniuliza swali lolote lingine sitajibu vizuri kwa sababu sikuwa na nia hiyo. Na ukitaka kuniuliza, uniulize nalokuambia hili hapa. Ukiniambia habari za kanda sinagombana, ni wewe, mimi sijui. Sihusiki mimi na kanda, mimi napokea majibu kutoka kwa katibu mkuu kwamba kanda fulani na maendeleo haya na haya. Sio nalipuka tu. Sasa leo kabla sijawaambia, niwaambie taratibu ambazo hata serikali, hata wanapoenda bungeni, mtu akiuliza swali, labda wabunge wa Musoma akauliza swali, wote waliokuwa kwenye bunge lile walijibu swali hilo kwanza, wasilete swali lingine. Na mimi leo hii kama kuna swali au wewe una swali, isikilize ajenda inasemaje. Hiyo ajenda ifike mwisho, imalizike. Katibu akasema tayari ile ajenda ni imeisha. Najua sisi tunaendesha kanisa, sijui mimi nilikuwa nafikiri nyie wasomi mnayajua. Tusiendeshe kanisa kama hatuna wasomi humu. Humu na madaktari wamo, maaskari wako huku. Tunapoendesha tofauti na ajenda wanatushangaa. Wanafikiri hawa hawajakuwa bado. Sasa huyu mtangazaji wa nini? Maana yeye ndiye ana ajenda. Mimi sina ajenda, mimi na moja tu. Uniulize niliyokuitia, nitakujibu. Nimekuita mwanangu wa kiroho na mtumishi wa Mungu, mtu wa jimbo lile na kanda ile ile, kiongozi wa wanawake kitaifa, nimekuita kiongozi wa vijana, mwangalizi wa jimbo na mwangalizi wa kanda. Nimewaita kwa sababu moja tu, na leo nawaambia moja tu, mungeninikubali tuiende hiyo. Na baadaye nilipofika, katibu wangu akaniambia kuna watu wa kubarikiwa. Nitaka kukataa, nikasema hapana, kwa sababu umewaagiza nisilete mtafaruku tena, ninakubali, nitavumilia. Na nasema hivi tangu leo, ili vikao vyenu viende vizuri, ifuate ulioitiwa. Watu wengine wanataka kujisitaki kanda yake kwetu, wakati kule hawajakaa. Jimbo lile na kanda ile havikuelewana, hawakuwaita wachungaji waliochagua, wanatuletea sisi, tunashindwa kujibu. Mtu ambaye atalinyosha kanisa hili, mkuu wa jimbo lile, mpelekee mzigo wako, na yeye akishindwa ule mzigo wake aende kwa kanda yake ile ile. Yule wa kanda, yule mchungaji aliyeshindwa ana wachungaji, na huyu wa kanda ana watu wale wale, wakae Shindwe kabisa na wewe ndio watuletee. Sisi ukifika huku tunakufukuza kwa sababu ya waheshimu wale tuliowaweka kule. Unaona sisi ndio tunafaa kuliko wale. Kabla sijawaambia neno hili nirudie, hata wakati wa Baba Korwa nilieleza na nilielewa sana. Nisema katika lolote zuri la maana lenye nguvu, mwenye kanisa hili sio Mwaisabila. Mnakosea nyie. Mjiuzuru wa kuwa majimbo kama wanasema sema mimi. Ni jimbo. Ndio mama yetu na ndio mlezi wetu. Uinjilisti wote unaanzia jimboni. Yule wa jimbo yule akiona mwanaye yule mwinjilisti amekuwa, anampeleka kanda. Ile kanda inamleta hapa. Sasa wengine wanairuka jimbo kanda, anakimbilia nataka kwa mwinjilisti, hatukujui. Mwinjilisti wa nani? We. Sasa nawaletea injili inaanza wiki ijayo. Ukitaka we mwinjilisti ufanikiwe sana, mheshimu wa jimbo lako. Ndio baba yako, hata kama mfupi alichaguliwa na Mungu. Sasa nyinyi mnaniangalia tu. Kwani Daudi alikuwa mkubwa? Kidogo kichunga mbuzi, Mungu akakichagua hicho. Dharau yako ikome kuanzia leo. Waheshimu ya jimbo lile, wakuhudumie vizuri, wakupitishe kwenda kanda. Ile kanda nayo itakuchunguza, ndio tuletee hapa. Unajua tunakosea, tunaweka mikono juu ya mwinjilisti na mafanikio yake hayaendelei. Nini? Alidharau uongozi. Hakuanza vizuri. Nyumba hii huyu mjenzi haanzi juu, anaanza hapo. Ndio anapandisha tofali na nini na kenchi. Kenchi yako ipandishe jimboni, utafanikiwa sana mwanangu. Usimdharau kiongozi wako wa jimbo na wakanda, ndio walezi wako. Sisi tunatimiza tuliyoambiwa na kanda hii. Hizi zote tuna wainjilisti wa kitaifa watokea kwenu. Una uwezo mkuu wa jimbo kupinga. Leo hii tunabariki wachungaji. Kama huyu aliyekuleta walienda katibu huyu wangu, kama uko hapa, kama wewe hukujua, pingaga hapa. Tutamkataa sisi. Msitukosanishe na wakuu wetu wa majimbo. Mnawadharau wakuu wa majimbo, hamjui kwamba ndio wazazi wetu. Mimi nilitoka jimboni nikaenda, nilikuwa shemasi kwanza pale kanisani, nikateuliwa kwa watawi, nikaendeshwa. Siku za leo niwaambie nyewe, mnafanya haraka mno, ndio mambo yanawalemea hayo. Watu mnawapa kazi kubwa, hajui hata misingi ya dini kwa wapi. Leo tu kwa sababu alihubiri kanisani, ulimpa akaombea na watu wakapona, tayari huyu watano. Ile ni huduma Mungu aliweka siku hiyo hiyo. Unaona? Sasa mpe kanisa pale utaona. Unaona? Sasa kwa sababu mchungaji, haleluya, kwa jina la Yesu kutoka, tunakwenda toka. Basi mwinjilisti. Utakujua tu. Hapana, lelewe vizuri, akomae vizuri kwenye jimbo lake, tena mwambie ahubiri katika jimbo hilo makanisa yote ya jimbo lile. Hawa ndio watampitisha kuja kwetu, kwenda kanda na kwetu. Kwa hiyo msifanye hivyo vijana, moto wenu utazimikia barabarani. Waheshimu sana wakuu wa majimbo. Ni mama yangu mimi mkuu wa jimbo. Nililelewa na jimbo, ndio mafanikio yangu haya. Sikulelewa na kanda, na jimbo. Kabisa. Hata nilipokuwa na tabu nilikuwa naagiza na huyo wa jimbo kabisa. Usipotoa fungu la 10 sikupitishi. Sasa nyinyi mnapitisha hata fungu la 10 hatoi, alafu leo tuanze vizuri. Haleluya. Nawasalimu katika jina la Yesu. Ninayo amani kubwa moyoni mwangu. Yale niliyokuitia nisiseme maneno mengi, na ninaiheshimu kamati yangu. Niliwauliza jamani, mimi sikuwaitia kubariki wachungaji leo. Nilileta mzigo niliokuwa nao na utua kwao wote. Wainjilisti wainuke kulihubiri neno la Mungu. Tulikuwa tunawekewa vipande. Mwishoni walipoona nimelalamika, wakaniambia nenda waambie wainjilisti wahubiri kwenye eneo la kanisa kama hili tu, asitoke nje. Nikasema hapana, watu hao wana moto wa kuotea mbali. Hawezi Kuhubiria kwenye kanisa la Mashaka tu. Anakuwa kwenye mkutano wa viwanja vya mpira. Wanakuweko walimu wa shule zile, wanakuweko wapita njia. Akasema mimi nakupa hivi, ukifanya hivyo navunja kazi yako. Nikaiheshimu. Sasa heshima yangu ndio imenifikisha hapa nilipo leo. Ombi chochote, ila nakwambia uvumilivu hula mbivu. Sasa leo Mwaisabila yule aliyechekwa leo anakula mbivu mbivu kabisa. Leo hatukuwa na vikao. Niona watu wengine kule wanaambizana tunaenda kwenye uchaguzi, utakuwa askofu wewe? Mbona mimi sijawaambia njoni kwenye uchaguzi wa askofu jamani? Mbona mnanidharau nyie vijana? Mimi sikuwaita kuwa tunaenda kuchagua uaskofu kule. Aliyekwambia hivyo nani? Mimi nakupa kazi yako ambayo umelia miaka yote. Nimekutumikia miaka 8, huu wa 9. Hata senti 5 sipati. Hata uliza huyo kiongozi wa kanda, mmewahi kupata barua kwamba tumchangie askofu? Nakuja na gari yangu, narudi na gari yangu. Ila sasa kwa sababu Mungu amenisaidia, naanza kupanda ndege sasa. Kwa hiyo viongozi wangu wa majimbo ninawashukuru kulilinda kanisa la Bwana kabisa. Baba, umetupatia wainjilisti wakubwa na wachungaji wenye vipawa wametoka kwako. Ni mama yetu. Kule kwetu Mwakaleli kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa mfupi hapa kabisa, hapa hapa, lakini watoto waliowazaa we wazuri, wasichana shingo hizi ndefu kama twiga, lakini kako hapa, kako hapa. Tulikaheshimu kale kama mama, sasa ni marehemu kwa ajili ya vitu vizuri vimetoka kwake. Vitu vizuri, waangalizi wangu wa kanda na wa taifa, vinatoka jimboni. Vitu vizuri vyote wote mnaoona wanahubiri hapa wametoka jimboni. Wewe wa jimbo wewe, nakupa mamlaka hii, una nguvu kukataa kila kitu kinachoenda kinyume na wewe. Hata kama umesikia ajenda imefika kwangu, pinga na machozi yote, utakuwa umenipata vizuri, nitakusaidia. Maana washirika wengi aise, watu wengine wachungaji akipewa tu uongozi ana mdharau yeye, anaenda huku, mwangalizi wake yuko hapa, yeye anapita huku, anafika, mnampokea nyie wakanda, sijui nyie na nyie taifa mnampokea, tushughulikie jambo la unalijuaje? Yule wajibu amekueleza, ndio uharibifu unaingia. Wajibu wananungunika, wakanda wananungunika. Taifa sasa bwana, ni kazi yao wenyewe, sio kazi yetu wenyewe. Naomba jimboni ndiko kianze kila kitu, hata angekuwa nani, hata angekuwa na hubiri wanafufuka jimboni, wao ndio wakuleta hapo. Bwana asifiwe. Sasa nakuja chame mwangaluka ulemola umama lemola ukai. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Ni mzee wangu huyu, na ninawaambia huyu ndiye alianza injili hii na korona. Alifungwa naye pale Butimba. Butimba walifunga na huyu baba, lakini Mungu bado amemwacha yuko anaendelea. Vijana wanainuka kama nini, wanashuka mara moja. Na niliwaona pale Mbeya pale wakati bishop anawaka sasa kama moto wa kutia mbali, alikuwa anachana nywele zake anafanya hivi akisema unataka nikwambie. Niliona na wao wameanza. Wameanza unataka nikwambie. Hiyo ni yake. Hata hii sasa chami kama nasema uongo nikatage. Hata hii yo ni ya kwake. Jaribu wewe kama tutakusikia. Haleluya. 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 Wewe sukuma mwagona. Sio lugha yenu mwangaroka. Wewe bena kamwene. Mulamwile. Jamani, niseme nilichowaitia. Hata kama umesikia kilikuwa bado hakijatamka vizuri. Sasa ndio wakati wa kukitamka kwamba Niliwaambia. Ilikuwa saa 7 Saa 7 mchana nimekula, nimeenda kitandani. Nikapata simu kutoka kwa mtu wa serikali mkubwa sana, yule mama. Ananiuliza, wewe ndiye Mwaisabila uliosema unakaa Mbeya? Unamkumbuka yule msichana mlisutana sana kwa simu mpaka nani Shayo alitupatanisha? Nikasema ninasahau. Nilikuambia hivi, viongozi wenzako wanakaa Dodoma, wewe unasema unakaa Mbeya, umealikwa? Nikasema ah. Nikamwambia sikualikwa, nilichaguliwa wapi kule Msimbazi.
Yeah, Msimbazi Center.
Ndiko nilipendekeza huko. Sasa nini? Akasema unisamehe kweli yule mama. Simjui, lakini niomba nimekusamehe mwanangu. Akasema nikwambie, utafurahi? Nikasema ndio. Mtafute katibu mkuu na Shayo, yani mshauri wenu. Waende Dodoma kesho. Sijui kufukuzwa. Si wanaenda wakafanye nini? Mwana, kuna nini? Wachukue pesa ya kulipia hati yako imetoka.
Piga makofi na tushangilie. Haleluya, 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 haleluya. Ongeza makofi na vigelegele. AGGCI tuko salama. Haleluya. Hili ni tukio la pekee la kihistoria. Asante sana.
Kaeni. Ndiyo niliyowaitia, nimewakumbuka. Mungu maombi yenu ameyasikia, uvumilivu wenu Mungu ameuona. Hata akasema huyo msichana, Mchungaji Mwaisabila, nikasema nani mwana? Huku nalia wakati ametaja hii. Mbona unakuwa kama unalia? Akasema nalia kwa furaha mwana. Akasema mimi ni mwanamke, tungepata wachungaji wavumilifu 10 Tanzania hii ingepona kweli. Nikasema kwa nini? Nimesikia wapendwa, nimalize nikakae, muendelee na mambo hayo. Nikasema kwa nini mwanangu tulikuita Kahama ukaandike majina ya wachungaji wote utapata leseni mara moja. Ulienda ukaandika, hata kukupa tukasema waandike kila mtu bokosi lake. Hivyo tulikuwa tunakukwepa. Lakini unaona umetufuatilia. Wachungaji wako wote majina yao yako huko. Mtu ni wa namna gani? Tumetuma mtu hapo Dodoma mara mbili yote. Tumekwambia wiki yao utapata. Tunasikiliza, tunapeleleza. Wanasema anunguniki yuko kimya. Baadaye umetoka Mbeya wewe. Munisikie vizuri. Hata mnaonichukia, mnichukie sana. Sitaki mnipende. Sitaki kujipendekeza. Nasema yale serikali inayoniambia. Ni ulitoka Mbeya, hukuja wala na huyu nani mwenyeji hapa, ulikuja wewe kwenye ofisi yetu. Unamwambia kiongozi wetu, nimekuja nikwambie nitavia hapa. Alafu sanduku langu utachonga wewe na ofisi yako. Tukashtuka kweli. Anasema nini? Nikasema unajua, ukasema hivi, ananiambia, ananikumbusha mimi nilisahau. Ulisema Musa alikuwa na kundi kubwa sana. Ukamwambia, ukatuambia pale, lakini hakufika Kanaani. Unajua kwa nini hakufika? Ukatuambia haya, maana nimekuja kwa moyo wangu wote nikwambie kwamba hakufika kwa sababu ya watu hao walikuwa wamemchosha. Wewe Musa kila siku unasema hili hatulioni, unasema hili. Sasa Musa baadaye Mungu akasema, wewe Musa waambie piga fimbo mara moja hapo. Sasa kwa sababu mzee wa watu alikuwa amechoka, akapiga mara mbili. Alikuwa amechoka, mmemchosha kama mlivyonichosha nyinyi hapo. Ninyi hata nyinyi mlinichosha kweli. Wale wengine walianza kusema vibaya, nikasema ni kweli. Hawa watu sio wajinga, kila siku tunawaita lakini hawaoni kitu wanachokitaka. Yule mtu wa Mungu akasema, baba, hapana. Hapana, hapana. Nisamee, mambo yale ya serikali sio yangu peke yangu, hivi yanachunguzwa. Kwa hiyo sasa hii Hatukuchukulia hapa, niwaambie kabisa. Yule msichana aliponiambia hivi, nikamgeukia huyu katibu, wewe katibu uko wapi? Ah, niko karibu na nyumbani. Geuka. Wewe unanigeuza nimekuwa gani? Nikasema geukeni. Nikamfuata mshauri wenu huyu. Wewe uko hapa? Niko basi. Nikasema acha kuoga. Kimbieni kesho mwende Dodoma mkalipie usajili wetu umetoka. Jamani, jamani. Watu hawa kweli wakaja hapa, wakakutana na wakalipia, wakamuuliza ndugu Kampa yuko wapi? Akasema niko Mwanza. Je, ni vibaya kama tutakufuata huko? Akasema kama mna uwezo wenu njoo. Walimfuata. Hii tumepatia Mwanza. Kwa hiyo hati yenu ya uwanja wenu na vitu vyote ipa mnayo sasa. Sasa kabla sijaenda kukaa, najua mna moyo mzuri. Kama kabla sijaenda kukaa, undeni sasa wainjilisti walio na wito safi, wasio na maneno. Undeni wainjilisti wenu walio na wito kweli katika kanda zenu. Haleluya. Ninawaambia wakati mnaunda, mumwambie huyo aliyesema ninaitwa, ndipo atatambulikana. Maana wengine sasa wataanza kumhubiri Makipesi, wataanza kuhubiri vita ye. Una vita ya nini wakati umepata kitu chako? Mhubiri Yesu mwana wa Mungu, akujie wewe, alete watu, kanisa lako lijae, wachungaji wako wapate raha, wale na sadaka ya mafungu ya kumi ya watoto wako. Usimhubiri mtu, mhubiri Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na mkiona na makarakara hii, msimamishe uongozi. Uinjilisti wakabaki nyumbani. Kila mtu afanye kwa sehemu yake. Kanda zangu, majimbo yangu, naomba undeni wainjilisti wenye nguvu kabisa, wasio na uchu wa madaraka hata siku moja, kwamba mimi sina hela. Alikuwa anahubiri Yesu ni Bwana. Siku moja nilienda naye kwa miguu, akasema hii ndio kazi ya Mungu. Tulipoenda Israeli tukawa tuna Yesu alipita humu akapanda mlima ule kwa miguu mpaka kule akarudi hapo. Kwa hiyo watu wa majimbo waweko wainjilisti wa majimbo walio na nguvu ya Roho Mtakatifu pia wapelekwe kwenye kanda yenu, wakati umeshuhudia kabisa atatuletea faida katika kanda. Msiwaingize mradi tu, ana mwili mnene, akisema Yesu ni Mwokozi mnasema ndio alivyo kweli, kumbe ana shida nyingine. Kwa hiyo naomba Mungu awabariki Na Mungu awabariki sana. Sasa namaliza na naachia katibu wenu, alafu na kuwabariki wachungaji mliowapendekeza wenyewe. Isingekuwa hivyo tungemaliza leo, tungerudi nyumbani. Lakini naogopa kwa sababu watu wamekuja na wamesikia kile walichoitiwa. Kama umekwasika kwasika, nimekwambia umebarikiwa tayari. Ule mzigo wa kazi ya Mungu yako ambayo Mungu alikuitia umepatikana, huu hapa. Baba Mungu, nimewaita wachungaji na wainjilisti na viongozi wa idara zote kukutukuza wewe ulivyowasaidia, umewapatia uhuru wa kuihubiri injili yako. Wasimamii wainjilisti waliopendekezwa na viongozi wa idara zote waliopendekezwa na viongozi wetu wa majimbo wapewe heshima yao kubwa, maana wao ndio wazazi wetu. Mungu, sasa sifunge hapa na kushukuru kwa sababu watu wamenisikia, wamekuja, nimewaelekeza kile nilichowaitia. Sikuwaitia uchaguzi, nimewaitia wamepewa hati yao waihubiri injili ya kweli, na ninajua kabisa watafanya hivyo, maana walikuwa na uchu sana wa kazi hiyo, wana mzigo, wengine walikuwa hawalali, walikuwa wanaogopa kukamatwa. Sasa Bwana Mungu, vitambulisho vitatokea na hakuna mtu atakayewabuguzi tena. Nakushukuru kwa umati mkubwa huu ambao ninao hapa leo. Mzee kama mimi nisimame mbele ya vijana, nimeruhusiwa na wewe. Uwabariki wote wote wote, waunganishe kama mchwa unapojenga kichuguu, unajenga kimya kimya, tunaona kichuguu imesimama na kanisa lako, kelele hapana. Waunganishe wawe na umoja mkubwa kabisa, na wakaribishane kama viongozi wa kanda, wa majimbo, Wakaribishane kwenye majimbo yao na kwenye kanda zao, waifanye kazi ambayo imesimama kwa miaka yote hiyo 8. Leo itaibuka upya, moto utawaka wa mafuta ya Roho Mtakatifu. Watu wataitamani injili ya vijana wetu wakilipuka. Bwana Yesu, asante kwa yote katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kesho tunabariki wachungaji. Na kesho nitawauliza wale niliowabariki miaka yote iliyopita, umehubiri miji mingapi? Atasema, lakini sasa umefunguliwa. Maana ulikuwa umezuiliwa. Leo Bwana amekukumbuka mwanangu. Itwange injili ya kweli iletayo amani mioyoni mwa watu. Na yule Mungu wa mbinguni awabariki wakuu wangu wa kanda, wa majimbo, viongozi wa idara ya wanawake kitaifa na kiwilaya, viongozi wa vijana, viongozi wa watoto, wote umbana na kundi hili kuifanya kazi ya Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibu katibu.
Walidhani imeishia hivyo, lakini muda si muda akarudi mwenye kuzitoa. Hebu leteni taarifa, nani amefanya nini? Sasa mwenzangu na mimi mmoja aliyepewa ile moja sema, mimi niliona bwana, huu mchezo wako sio, niliifukia na leo inakuletea hiyo hiyo. Kaambia ni hivi, hata hiyo mnyang'anyeni. Kwa hiyo sijui kesho tutajibu nini wale tulikwisha kubarikiwa hivyo, lakini naamini tumefanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hotuba ya Baba Askofu na mwenyekiti wa kikao hiki na kututamkia tamko hili rasmi, sasa moja kwa moja turudi kwenye machache tulionayo.
Kwa hiyo kama mlitaka kutengeneza kumchagua mkuu wa kanda fulani, hapana. Kama ni hivyo, tusiwe na chaguzi mbili. Siku ile ile ya uchaguzi wa askofu mkuu na wa kanda. Kwa hiyo leo wa kanda ni wako, mpaka hata kama ulikuwa unamchukia akajirekebisha mwenyewe. Na nasema hivi, hata yule wa majimbo wale, kama ulikuwa umuelewa anapokufokea bado ni kiongozi, jirekebishe. Na nikasema na hawa huko, sasa tuanze upya na sisi. Kama tulikuwa tunaendesha kanisa hili kwa mabafu, hapana. Hapana, twende na moyo wa kuwapenda watumishi wa Mungu wanaotuendesha, wanaotulisha. Kwa hiyo bado mimi na katibu wangu na mhazina wangu na makamu wangu tu viongozi wako, na kutangazia kwamba huyo wa kanda na ofisi yake ni watumishi wako, huyo wa jimbo na nini, hata mama Mbaraka kwenye chama chake anangoja siku ile ile wote. Nikasikia kuna sehemu wanataka kufanya michango ya nini? Wewe kama una uwezo utuvunje wote, wewe ndio uongozi. Sasa mimi naweka msimamo wa kanisa langu jipya. Nitakosea, mimi bado ni askofu wako. Bado ni nani? Halafu ilikuwa watoto wangu, sikiliza, kwa kuwa mnanipenda, sikiliza. Nimeiambia kamati kuu hii na halmashauri yake, nimesema sasa kwenye gari basi, sasa ni ndege. Usije ukakataa wakati wakanda wako anataka nije huko kwamba jamani tutafute tiketi ya ndege kwenda Mbeya na kurudi, unasema hapana. Ilikuwa nimesimama kwenda kwenye ndege kwa sababu hii nifikishe jahazi hili kwa watu wa Mungu wote, nisije nikakatiwa na ndege hapo juu. Sasa nimemaliza. Sasa nangoja hicho, na Mungu wangu njoo katibu. Na Mungu awabariki wachungaji.
Amen, amen.
Na katibu wangu tu wa viongozi wenu mpaka miaka 5.
Amen.
Na huyo
Yes. Yes. Hiyo nayo ni nyundo. Imeshuka vile ilivyo. Haleluya. Hiyo ni nyundo, sio kilo ngapi. Imeshuka.
Mimi nilikuwa namshukuru Mungu
Ongeza sauti, ongeza sauti.
namshukuru Mungu na namshukuru baba yetu kwa maamuzi mema mazuri. Baba, nilikuwa ninaombi kwa kuwa Mungu ametutendea jambo kubwa namna hii, kwa ridhaa yako ikikupendeza, tumfanyie Bwana sikukuu, tuwe na sikukuu. Hata kama sio leo, ikikupendeza kwa wakati wako, tunakuwa na sikukuu hiyo, tunakuwa na muda wa kujadili maendeleo ya kanisa, tutakuwa na semina ya viongozi, na tunakuwa na sherehe ya kumfurahia Bwana, watu wale wanywe kwenye kanisa jipya Baba, na tukija na sadaka ya shukurani pia ya kukubariki kwa sababu umelia sana. Basi nilikuwa na ombi hilo Baba, kama itakupendeza.
mama yangu mzazi wangu, waambie hawa viongozi, hiyo inapendeza sana. Usimpende mtu alafu hata siku kuimba hakuna, anakaa pakavu tu kwenye majani yaliyokauka. Mimi naona katibu mkuu na ofisi yao watafute muda tena, mkitaka mubarikiwe muje Mbeya.
Hey.
Nawaagiza wanangu, Mungu wa mbinguni alivyonipendelea mwenzenu, nimejenga kanisa kubwa kweli, ninyi wote hamtakaa nje, maana nimemwenzi Moses Korola uwanja aliyekuwa anahubiri hapa kwangu, nimejenga kanisa moja hapo, nimeezeka bado kipande kidogo tu hivi natengeneza.
Ndio. Amen.
Jumapili hii nimewaingiza watu wako kanisa. Kwa hiyo kama ni hivyo, viongozi wamependekeza hapo, mpendekeze Mbeya na waomba ombi la mama yule, sio ombi langu, ombi la mama yule. Kama sikukuu hiyo inakuja, mtuambie Mbeya tujiandae. Ndugu yangu Mwakatage wa kanda hiyo atahimiza kanda yake yote, mtakula ng'ombe pale.
Amen. Amekata.